Yeyote aliyehusika kuharibu familia na kukuharibu wewe, kuanzia leo nakupa upako wa kumshinda na kumvuruga.
Ndio. I receive. Amen.
Sasa ndio maana leo kwa habari ya mafuta ya kukupa nguvu wewe ya kupigana na maadui zako, Mungu akaruhusu ukasikia redio, Mungu akaruhusu ukasikia rafiki yako anakuambia habari za Ebeneza.
Ndio.
Huyo mtu aliyekuwa amekupa taarifa za kwanza, ukatoka nyumbani kwako umekuja hapa.
Ndio.
Hapa ni mahali pasiri ambapo Mungu amenituma nikupake mafuta wewe leo, ili ya kwamba uwe Yehu wa familia yako.
Aha. Hallelujah. Oh yes.
Kuna watu walisimama kama Yezebeli wakaua watu wenu kwenye familia. Kuna watu walisimama kama Yezebeli wakaua watu kwenye familia.
Ndio. Ndio, ndio.
Wameua baba yako, wamekuacha unateseka.
Aha.
Wameua mama yako, wamekuacha unateseka.
Ndio. Ndio.
Wameua mme wako, wamekuacha unateseka.
Aha. Ndio.
Lakini leo Yesu anasema nikupake mafuta.
Yeah. Oh yes.
Baada ya kupaka mafuta haya, utaenda kupiga watu wote wa nyumba ya Ahabu.
Hallelujah. Woo!
Ahabu kwako ni nani?
Aha.
Ahabu kwako ni mganga wa kienyeji.
Ndio.
Ahabu kwako ni mchawi. Ahabu kwako ni mshirikina. Na huyu Ahabu pia alioa mwanamke ambaye anaitwa Yezebeli.
Ndio. Aha. Yes.
Yezebeli ni kahaba. Yezebeli ni malaya. Kule unaona kwenye familia watu wakiolewa wanaachika, ni roho ya Yezebeli.
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Watu wanaoa na kuacha, ni roho ya Yezebeli. Watu wanateseka, hawaogopi dhambi ya uzinzi, ni roho ya Yezebeli.
Ndio.
Hiyo wametoka kwenye familia ya Ahabu, lakini Bwana amenituma leo nikusimamishe uwe kinyume na familia ya Ahabu.
Yes. Aha. Yeah. Oh yes.
Wale waganga waliosema kwenu hamtafanikiwa, leo nakupa mafuta kwenda kumpiga.
Ndio. Woo!
Utaenda kuwapiga mpaka waanguke.
Zuza, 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 zuza.
Nani ananielewa hapa?